Che! Hapa ndo sokoni au? Na kwa nini unanivuta kama hivi? Unataka kuniumiza?
Vyote naweza kufanya na huna cha kuchagua. Binti, nimekuleta huku kwa sababu nataka kuongea na wewe. Na wala siende sokoni.
Unataka kuongea na mimi nini? Na kwa nini unilete huku? Nyumbani hakuna sehemu ya kuongelea?
Usinipangie wewe. Binti, naziona kabisa njama zako za waziwazi za kumtaka mume wangu. Naona kabisa mbinu zote unazozipanga juu ya familia yangu. Anyway, sio vibaya. Lakini unatakiwa ujue kwamba ni vibaya. Kwa sababu yule mume unayemtaka wewe ni mume wangu mimi. Na sio mume wangu tu. Ni baba wa watoto wangu Queen.
Kwa hiyo
leo ni maongezi tu na wala sitaki vita na wewe. Binti, mashallah. Mwenyezi Mungu amekuumba vizuri. Hivyo basi, uwezekano wa wewe kuwa na familia yako upo. Uwezekano wa wewe kuwa na mume wako upo. Uwezekano wa wewe kuwa na ndoa yako mwenyewe upo. Lakini sio kwa hiyo njia unataka kunivunjia ndoa yangu. Natamani sana ya maongezi yawe ya mwisho kati yangu mimi na wewe. Kwani natamani unielewe kama mwanamke mwenzio. Ile ni familia yangu. Yule unayemwona pale mimi ni mume wangu. Tumetoka mbali. Yaani hatujatoka pale tulipo, usije tu ukamuona pale, ukahisi tumeanzia pale wewe ukaja ukaingia. Tumetoka mbali. Nakuomba. Nakuomba usiniharibie ndoa yangu.
Oh, unaogopa eh? Mbona kama hujiamini?
Naona kama bado unachukulia hili jambo kwa wepesi sana. Sasa basi, la leo ni onyo tu. Queen, naomba ukae mbali na mume wangu. Kaa mbali na familia yangu. La sivyo utanichukia. Hautonipenda kabisa.
Familia, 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 familia. Kuna mambo mengi wanapitia. Familia, familia.
Fasheni. Fasheni.
Mama, tumefanya nini?
Fasheni. We Fasheni. Dada yako yuko wapi jamani? Hajakuaga?
Hajaniaga, mimi sijui mama.
Sijui ameenda wapi dada yako. Ameondoka na hela yangu ya kikoba na muda ndio huu sasa. Sijui yuko wapi huyu mpumbavu huyu. Sasa nisikilize, naomba mpigie simu. Mwambie alete hela yangu sasa hivi. Asiniletee ushenzi wake mimi.
Sawa mama.
Mimi nachelewa saa hizi vikoba. Mtoto ana wazimu eh?
Hii imewezekanaje dada? Tumefanya nini? Vaa uende. Mungu wangu. Hii ni laana gani?
Toka basi nje nivae.
Yote hayo umeyataka wewe. Palikuwa na haja gani ya kuja chumbani kwangu sasa? Tena ukiwa umevaa hivi.
Usi muda kulaumiana kaka. Mimi mwenyewe nimevurugwa kama wewe.
Ondoka bwana. Toka!
Hivi baba, wewe na Aunty Lemi kila mtu ana mama yake? Na kwa nini baba yenu ni mmoja? Yaani kwa nini Aunty Lemi ni ndugu yako?
Kisoda, kwa nini unaniuliza maswali kama haya?
Kwa sababu unataka kujua.
Kisoda, naomba nikueleze kwa makini. Mimi na Lemi baba yetu ni huyu mmoja, lakini mama zetu ndio tofauti.
Kwa nini ni tofauti?
Kwa sababu baba yetu alikuwa na wanawake wawili. Namaanisha mama yake na Lemi na mama yangu mimi, ambao ni bibi yako, ushawahi kumuona.
Na wewe utakuwa na wanawake wawili? Niliwahi kusikia kuwa wanawake wawili wanaharibu familia. Ni kweli baba? Utaoa mwanamke mwingine baba? Sina kuuliza.
Hapana mwanangu, mimi siwezi kufanya hivyo kabisa. Njoo.
Samahani bosi, nimeshindwa kudownload zile application ulizoniambia kwa sababu nyumbani kwangu sina wifi wala bando.
Ina maana humjui Chris Bando? Kwani unatumia line gani?
Mimi natumia Halotel.
Oh, bas. Ndiyo, Chris Bando bei kitonga. Ukiwa na line ya Halotel usisumbuke tena. Jipatie bando kubwa bei kitonga. Sasa cha kuzingatia iko hivi, kila kitu kimeorodheshwa hapa chini. Unaona huku chini kuna maandishi yanakwambia baada ya kulipia tuma SMS ya muamala uliotuma kisha utaungwa bando lako. Ogopa matapeli. Namna ya kumpata sasa Chris Bando, mtafute katika namba zifuatazo: 06 15 75 43 03. Zingatia, unalipia ndipo anapokuunga. Sasa namna ya kulipa, kuna lipa namba hapa. Lipa namba ya Halopesa ni 23 26 22 42. Hakikisha unapotuma namba jina lije Christopher Luoga. Matapeli ni wengi, kwa hiyo zingatia tangazo hili hapa. Hili tangazo limejitosheleza, jina Christopher Luoga. Ukiona hili tangazo halina majina hayo wala lipa namba nilizozitaja, ogopa, kimbia. Huyu Chris Bando ni mkweli. Kwa hiyo kama unataka bando la Halotel mtafute, utaunganishwa kwa bei kitonga.
Chris Bando, bei Kitonga.
Nimemisi sana Kamu wangu.
Tume. Wewe mbua wewe. Mbona unapenda kunitia aibu wewe? Eh? Kwa mwanaume gani? Mwanaume yupi? Hey, ama kweli. Ile aibu utaona wewe, hii ndo maana halisi. Yaani hapa nilipo nguvu sina. Mimi kila siku nakushauri jambo hilo hilo moja. Achana na ule mwanaume, usimfikirie ule mwanaume, mwangalie mtoto wako, angalia maisha yako. Wewe umekaa hapo kazi kuchambua mitembele kila siku ifikapo jioni, mimi ule mwanaume wangu. Kwa mwanaume gani?
Hasa kinachokuuma hapo nini Nukti? Ujasiri wa mwanamke unapimwa kwa uvumilivu. Mapenzi ya mimi na Kamu wewe yaache tu. Kwa taarifa yako, Kamu ni naye na natamba naye. Upo? Yaani tu niseme hivi, bado tupo tupo sana. Yaani mapenzi yetu hayaishi leo wala kesho. Yaani ni hivyo tunaendelea. Tena sasa hivi karudi ni kama tunaanza. We kama unakelekwa, endelea tu kukelekwa mama. Sijui unanielewa? Yaani mimi siwezi kumwacha Kamu. Yaani baba watoto wangu mimi siwezi kumwacha. Yaani ninampenda kindaki ndaki, unaelewa? Yaani mimi Kamu nampenda, napenda. Ninampenda Kamu.
Hehe. Nipo hapa nakusubiria hayo madhaliliko atayokukuta, maana unavyodhalilika sasa hivi vidogo vinavyokuja ni vikubwa. Hivi wewe Lembua ujiulizi eh? Kama alikutelekeza miaka yote hiyo, siku zote hizo, sasa hivi anajirudisha nini eh? Ana lake jambo, shoga yangu, hebu shtuka wewe. Ama kweli sikio la kufa lisikii dawa, na sikio lenyewe ni wewe Lembua.
Jirani, kelele zako mimi hata hazinishtui. Kamu kipenzi changu, yaani kanikaa hapa moyoni, yaani ndani huko kabisa, chini ya moyo. Kwa hiyo mimi siwezi kumwacha, ni kelele zako ni kama chura tu, hazimzuii tembo kunywa maji. Nadhani unanielewa.
Viki, hivi ni kweli ndo unaondoka hivyo? Ni kitu gani ambacho mimi nimekukosea? Na mbona husemi kitu chochote? Umekaa kimya tu.
We binti, mbona ni mkavu hivyo? Unataka kujua kitu ambacho unakijua siku nyingi?
Nakijua. Viki, unaongelea kuhusu nini labda?
Okay. Ngoja nikufurahishe. Kizibo, wewe unaniloga.
Viki, unakisikia unachokiongea lakini? Unanitania au?
Hivi hata unavyoniangalia unanisoma kama nakutania, si ndio? Labda nikwambie kitu kimoja Kizibo. Mimi nimechoka. Yaani siku zote nakula na wewe, nalala sehemu moja na wewe, unajifanya unanitoa out, unanipa pesa zako, kumbe unatumia nyota yangu eh.
Jamani Viki, maneno gani wewe unayozungumza lakini? Mimi ni rafiki yako. Mimi ni mtu ambaye nafanya kila kitu kwa upendo. Na kila kitu unachokiongea kwa sasa hivi sielewi kabisa, naona unanichanganya.
Koma we. Tena iwe mwanzo na mwisho leo kuniita mimi kipenzi chako. Labda nikwambie kitu Kizibo. Mimi hapa leo naondoka. Na nitakapoondoka hapa, ujue na ukaribu wangu mimi na wewe ndio umeishia hapo. Janaba mkubwa au sio utakata mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wa Biblia wewe.
Jamani Viki, usiondoke, mimi nakupenda.
Ukiona vya kwako ni vibichi, ujue kwa wenzio vimeungua. Yaani mtu akikuangalia, msichana mrembo, mzuri, unavutia, una kila sifa za kuitwa mwanamke. Ila uchawi sasa. Wewe koma. Tena uishie hapo hapo nilipokugundua. Endelea kuwaloga hao hao wapuuzi wenzio. Shenzi wewe.
Ya leo kali kwa kweli. Haya mamangu, mimi siwezi kukuzuia kwenda kufanya maamuzi yako. Kama unataka kuondoka, sawa. Ila naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nakupenda sana. Tena mno BFF wangu. Na kama ukitaka kurudi hapa, basi milango iko wazi. Nitakukaribisha muda wowote, saa yoyote na siku yoyote.
Madame, c'est la personne ciblée. Namaanisha kwamba huyu ndiye mtu ambaye unataka tumfanyie dawa.
Ndiyo mganga. Mganga, nataka nipende mimi. Nataka niwaze mimi muda wote. Nataka mwache mwanamke wake. Yaani asahau familia yake kabisa. Mganga, moyo wangu umemdondokea. Sijiwezi. Naomba unisaidie.
Yaani mganga, sijui nikwambie kitu gani, ila naomba nipende mimi tu. Mganga, kwenye akili yake aniwaze mimi tu, na kila anapokaa kwenye kinywa chake amtaje Queen tu.
Oh madame, parce que c'est déjà fait, c'est déjà réalisé. Mizimu imepokea maombi yako. Sikia, hiyo ni dawa. Hakikisha ukifika nyumbani wewe uwe wa kwanza kumgusa. Ikiwezekana mkumbatie hata kwa lazima, na kisha ukiwa unamkumbatia muite jina lake mara tatu, halafu nenda ukaoge dawa hiyo. Hiyo dawa niliyokupatia itaanza kufanya kazi baada ya masaa mawili tu.
Kwa hiyo mganga atakuwa wa kwangu peke yangu.
Ndiyo, lakini ili awe wako kabisa, lazima baada ya hii dawa kutiki, hakikisha kuwa wewe na yeye mnaingia kwenye kiapo cha damu.
Mume wangu, nimekula kiapo hiki cha damu kwa sababu nataka wewe ndo uwe wangu wa maisha yangu yote. Namaanisha kwamba uendelee kuwa mume na baba wa watoto wangu.
Mke wangu, nimekipokea kiapo hichi nikitaka kuwa mkweli na muwazi juu yako. Nataka utambue kuwa nakupenda sana mke wangu.
Hiki kiapo mara nyingi kinamfanya mwenza wako abaki na wewe, maana kina madhara makubwa sana kama mtu atenda kinyume. Na uhakikishe unakula naye kiapo ili abaki na wewe, asiweze kurudi kwa mke wake milele.
Asante sana tena, asante sana mno. Mimi ndo maana nakuamini mganga wangu, hujawahi kunifelisha hata siku moja.
Madame, tu peux partir, mais sache que l'essentiel n'est pas de ce qu'on fait de vous, mais de ce que tu fais de ce qu'on fait de vous. Unaweza kuondoka. Il est temps de jouer un rôle. Ah oui! Les démons ont déjà accepté.
Naomba ukumbuke kuwa hiki kiapo ni kikubwa sana, yaani hakiruhusu usaliti wala kuachana, na kuachana kwetu ni kifo tu. Mume wangu, mi labda nikukumbushe kwamba ikitokea mmoja wetu akaenda kinyume na hiki kiapo, ni mambo makubwa sana yatatokea.
Na ujua wasiwasi wako mke wangu, lakini nataka nikuhakikishie kuwa nilichokifanya nakijua, na nimefanya hivyo nikiwa nataka kuwa na wewe tu na sio mtu mwingine.
Familia ni nyumba ya upendo, na ili iwe familia ni baba, mama na watoto, na amani ya familia ni lazima wote mshikamane. So huyo anacheka mwingine analia, raha ya familia wote mpendane.
Familia ni baba, mama na watoto, na amani ya familia ni lazima wote mshikamane. So huyo anacheka, mwingine analia. Raha ya familia wote mpendane. Imani ndo nguzo kubwa kwenye familia, na ndo kipimo cha upendo, iwe shida na raha, kuvumiliana ili kufika malengo. Moyoni usifanye chaka pa kufichia, yanayomaliza upendo ni bora kuyamaliza na kukubaliana, kuendeleza mwendo. Na wanasema adui hatoki mbali, huyo wa karibu ndo anafanya usile tena, naweza akakuonesha kujali kwa maneno matamu, kumbe ni bure. Familia, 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 kuna mambo mengi wanapitia. Familia, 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 familia. Mapenzi yana asali, lakini yana mwiba uliojificha. Leo najivinjari, kesho machozi yanatiririka. Unampenda mtu, nampenda mwingine, huyo mwingine mpende pengine, munapendana wapende wengine. Kweli mapenzi mchezo mwingine, upendo ukirudi huwa mtamu kuliko jana. Mikono ikikumbatiana, huzuni hupotea, haina maana. Moyoni usifanye chaka pa kufichia, yanayomaliza upendo ni bora kuyamaliza na kukubaliana, kuendeleza mwendo. Na wanasema adui hatoki mbali, huyo wa karibu ndo anafanya usile tena, naweza akakuonesha kujali kwa maneno matamu, kumbe ni bure. Familia, familia, hiyo ndiyo